Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai leo alihojiwa na maafisa wa uchunguzi wa jinai DCI katika afisi kuu za mkoa wa Bonde la Ufa mjini Nakuru. Gavana huyo alihojiwa zaidi ya saa 4 kufuatia visa vya uharibifu wa mali katika mashamba ya majani chai kaunti za Kericho na Bomet. Mutai ni miongoni mwa wanasiasa kutoka kaunti hizi mbili ambao waliohusishwa na visa hivyo kutokana na misimamo yao dhidi ya kampuni binafsi zinazomiliki mashamba makubwa ya majani chai na matumizi ya mashine katika kuvuna majani chai. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Majuma mawili yaliyopita, kampuni ya majani chai ya Ekatera iliyoko kaunti ya Kericho ilijipata ikikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 2.5. Hii ni baada ya mashine za kuchuna majani chai kuteketezwa na vikundi vya wakazi wakilalamikia mashine hizo kuchukua nafasi zao za kazi. Kufuatia kisa hiki na vingine kadhaa vya hapo awali, serikali kupitia naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki waliwanyooshea vidole vya lawama wanasiasa kutoka eneo hili.
And there are some political leaders who are involved, and they are my friends. And they are my friends. We will not allow you, whoever you are, to take Kenya to the dogs. It will start in Kericho and Bomet. It will go to Nandi. It will go to another place where there is tea. It will go to Central Kenya. We'll have no country.
And Professor, you have said you are going to arrest people. Yeah. When you took this job, I told you, this job you have no friends. Even myself, if I do something wrong, come for me.
Juma moja tu baada ya tahadhari hii, wanasiasa zaidi ya 8 wakiwemo wabunge na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kericho wamefika mbele ya maafisa wa uchunguzi wa jinai mjini Nakuru. Leo ikiwa zamu ya gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai.
Whatever happened was unfortunate. As leadership of Kericho County, we came out strongly to condemn any sense of hooliganism and any sense of destruction of property.
Mutai aliyeandamana na seneta wa Bomet Hilary Kosgei kama wakili wake alihojiwa kwa zaidi ya saa 4. Akizungumzia wanahabari, Mutai alikanusha kuhusika katika visa hivyo, huku akisisitiza kuwa malalamishi ya wakaazi yalikuwa ya kweli na lazima yatatuliwe ila kwa njia ya heshima na amani.
Whatever grievances our people has in regards to mechanization, in regard to the NLC directives that we need to resurvey the tea plantation, in regard to the other issues that inform the community relationship with multinationals, we will still continue agitating for the same, we'll still continue discussing the same, but in a very good, cordial environment.
Macho sasa yanaelekezwa kwa serikali kuona jinsi itatatua mzozo huu. Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu kule ambako mwili